Kaunti ya Kakamega, Gavana Wycliffe Oparanya ametangaza kupiga marufuku uhifadhi wa maiti na kuwataka jamaa ambao wamefariki kufanya mazishi mara moja pindi tu mtu anapoaga dunia. Hatua hii anasema imechukuliwa kama njia ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya Corona. Wakati huo huo, makanisa yaliyoko katika kaunti ya Busia yamelazimika kununua dawa ya kutakasa mikono kutoka taifa jirani la Uganda kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Baada ya visa kadhaa vya maambukizi ya maradhi ya Corona kuripotiwa nchini Kenya, imekuwa ni pilka pilka kwa kila Mkenya kutafuta mbinu ya kuzuia ueneaji wa maradhi hayo. Makanisa yaliyopo katika kaunti ya Busia yameanza kuhisi joto baada ya kukosa vitakasa mikono vinavyohitajika na waumini kabla ya ibada kanisani.
Haziko saa hizi.
Maduka yote ya jumla hayana bidhaa hizo, ikiwabidi kuvuka mpaka kwenda nchini Uganda zinakouzwa kwa bei nafuu na kwa wingi.
Zile ambao tunatumia sasa tumepata nchi jirani Uganda, ndio mahali tulikimbilia na tukapata.
Katika kaunti ya Kakamega ni marufuku sasa kuhifadhi maiti katika chumba cha wafu. Vyumba vyote vya kuhifadhi maiti vimefungwa kwa siku 30 kama mojawapo ya njia ya kuwakinga walio hai dhidi ya maambukizi ya COVID-19.
We are not going to take anybody to a mortuary. We will instead facilitate the communities to make sure that they dispose of that body as quick as possible.
Wenyeji wakipata ilani kuichukua miili ya wapendwa wao na kuizika mara moja, huku ada ya kuhifadhi maiti ikiondolewa.
The mortuary here, the owners should come and pick them and make a quick burial, and we are waiving all mortuary expenses that they are in so that they are able to pick them without any problem.
Katika hatua nyingine, shughuli katika masoko ya umma zimepigwa marufuku, huku baa pamoja na disco nyakati za usiku pamoja na mikutano ya wahudumu wa bodaboda pia ikipigwa marufuku.
We have also closed all open air markets in the county with immediate effect.
We don't already have a case, but as we say, prevention is better than cure.
Cure.
Kaunti mbalimbali eneo la magharibi zikizindua vyumba vya kuwatenga na kuwapa matibabu watakaopatikana na virusi vya Corona. Ni wazi kwamba mtu yote atakayefariki sasa katika kaunti ya Kakamega hatakuwa na bahati ya kulazwa katika chumba cha wafu, ikichukuliwa kama hatua mojawapo ya kuweza kuwakinga wakazi dhidi ya virusi vya Corona. Willy Lusige, KTN News, hospitali ya rufaa ya Kakamega.